A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi qasama bil mauti riqaba al jababira wa kasara bihi dhuhura al akasira wa qasara bihi amal al qayasira alladhina lam tazal qulubuhum an dhikri llahi wal mauti nafira hatta jaahum al wa'du al haqq fa ardahum fil hafira. Wassalatu wassalamu ala nabiyyir rahmah ذي المعجزات الظاهرة والآيات الباهرة وعلى آله وصحبه أجمعين. Ndugu zangu wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, kullu man alaiha fan, wote waliopo juu ya ardhi hii watatoweka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na atakayebaki ni peke yake mtukufu jalla jalalu. Na akasema vile vile Subhanahu wa Ta'ala, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawf, bila shaka tutakupimeni, tutakujaribuni kwa kiwango cha hofu. Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i, na njaa, wa naqsin min alamwali wal anfus, na kupungukiwa katika amwali, mali vile vile na nafsi. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba, na wabashirie wale ambao watakaopata msiba. Wabashiri sabirin, wenye subra, watakaovuta subra, subra katika mitihani mbalimbali, subra ya kufiwa, subra ya kukaa mbali na maasi, subra ya kujidhibiti katika taa. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao pindi watapopatwa na msiba, qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, watasema hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye bila shaka tutarejea au tutarejeshwa. Ulaika alaihim, sikia zawadi, ulaika alaihim salawatu min rabbihim, hao watapata kuombewa rehma au watatakiwa rehma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watapata rehma zitokazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ulaika humul muhtaduna, hao ndio walioongoka. Bila shaka mpendwa mtazamaji, Muislamu daima anapitia mitihani mbalimbali, mitihani ya kuwa pamoja na vipenzi vyake, ya kuumwa vipenzi vyake, ya kupotewa na vipenzi vyake mbalimbali, kama ni watu wa karibu kabisa, baba, mama, ndugu, dada, kaka wa hakadha. Lakini tukiangalia kwa ujumla, hii ndiyo sunna ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaka kwa waja wake, ameiumba pamoja na mikakati mbalimbali ya maisha ambayo inampitia huyu mwanadamu. Lakini pia na binadamu anaishi baina hili na lile, lazima daiman awe ni mwenye kumbuka safari yake ya mwisho, na kwamba dunia hii ameumbwa kama ni mapito tu ya kupitia njia, lakini pia chochote kile ambacho anakifanya katika dunia hii, katika ardhi hii, katika kwenda kwake, kurudi kwake, yanahesabiwa kwa mithqala dharra. Allah mtukufu anasema faman ya'mal mithqala dharra, atakifanya lile ambalo uzito wa khardali au chembe au sel, khairan yara, uzuri ataupata au atauona. Waman ya'mal mithqala dharra, na atakayefanya kilichokuwa na uzito wa khardali au chembe chembe hai, sharran yara, ama atafanya ubaya ambao una uzito wa khardali au uzito wa chembe chembe hai, basi vile vile shari ataiona. Kwa hivyo Muislamu anaisha na anajua kwamba mimi katika ardhi hii nipo katika kutazamwa yale ambayo na kupimwa yale ambayo nayoyafanya. Allah mtukufu anasema katika kitabu chake, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yeye ndio ambaye aliumba umauti na akaumba uhai. Kwa nini? Ili apate kukujaribuni, kukupimeni nyie ni nani atakaye bora, atakayefanya uzuri katika ibada zake, katika matendo yake, katika kauli zake, katika kuishi na wanadamu wenzake, katika kuishi na Waislamu wenzake, katika kuishi na watu wema, katika kuishi na wanyama, katika kuishi na mazingira mbalimbali. Ayyukum ahsanu amala, ni nani atakayekuwa anatenda matendo mema zaidi. Lakini pia Muislamu huyu ambaye anatenda, anajitahidi sana daiman aonekane katika hali njema ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kila hali akienda, anaona anamzingatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wakati huu, anataka niishi vipi katika tokeo hili, vipi niamiliane nalo ili niende sambamba na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala nisikeuke maagizo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Kwamba mimi ni Muislamu na nina personality yangu ambayo natakiwa niishi nayo, nionekane nayo, wanitazame watu kwayo, ili niende sambamba ni Muislamu muumini ambaye anatekeleza Uislamu. Kwani kuna faida gani awe Muislamu na asiyekuwa Muislamu hapo sawa katika maadili? Kwa hivyo Muislamu anajihusisha na muonekano wake ambao haupatikani kwa mwingine ambaye siye Muislamu. Pamoja na yote haya, ndugu zangu Waislamu, kama alivyosema mwanzo wa kipindi cha leo ya kwamba Muislamu anajua kwamba hapa duniani ni mapito, kama anavyosema mshairi mmoja, ad-dunya saa, dunia ni saa, faj'alha taa, basi ijaze taa, wanafsu tamaa, na nafsi iliyokuwa ina tamaa, awidha alqanaa, isaidie au izoeshe kuwa yenye kukinai na maisha. Katika hali hii ambayo alikupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinai, ridhika na pato unalolipata, maisha ulionayo, jamii iliyokuzunguka, watoto uliowapata, mume uliye naye, mke uliye naye, ili uende sawasawa na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia haukatazwi kabisa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ayaboreshe, ayakarabati, ayatengeneze maisha yako ili upate maisha yaliyokuwa bora kuliko hayo ulionayo. Pamoja na yote haya, wapendwa watazamaji, tusahau kwamba daima wa abada tunazika, tunakosha maiti, tunabeba maiti, tuna kafini maiti. Na haya mazingira ambayo yanopita mbele yetu si chingine isipokuwa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonesha wewe uliokuwa hai kwamba hii safari, kama leo unavokosha, kuna siku utakoshwa. Kama leo kuna mfu, kesho utakuwa wewe ni mfu, utakuwa marehemu fulani. Kama leo unabeba mabegani maiti, na kesho vile vile wewe utabebwa. Kama vile wewe leo unazika, kuna siku utazikwa. Kwa hivyo jitendee mambo ambayo yatakayokufanya wewe ujiandae na hili. Ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, akthiru min dhikri hadimi ladhati, fanyeni wingi wa kutaja kile ambacho kinachobomoa matamanio yote. Jana katika msikiti wetu ambao tunasali katika mji wetu wa Al-Amirati kule Oman, alikuja kusali katika sala ya dhuhuri mmoja katika watu ambao subhanallah taala hakutegemea hapo kabisa ya kwamba kuja kwake kusali itakuwa ndio safari yake ya mwisho ya kwenda msikitini na kuaga dunia hii. Amekwenda kutawadha, na baada ya kutawadha anakuja kusali msikitini katika sala ya dhuhuri, akaanguka na ndio ikawa kifo chake hapo hapo. Na hii inaonekana wazi kabisa, wa nahnu nahkumu bidhahir, tunahukumu watu kwa yale ambayo tunayaona, wala hatuhusiki wala chembe chembe hai ndogo na yale ambayo yapo katika dhamira zao au katika nyoyo zao kwamba amekufa. Tunamdhania vyema kwamba amekufa katika husni khatima, akiwa amemuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakwenda kusali kutekeleza faridha. Na huyu mtu sio kana kwamba tunamuona mara ya kwanza msikitini, bali yataraddadu ala masjidina au ala jamiina. Daima ni mtu ambaye tunamuona sana katika msikiti wetu, katika sala mbalimbali za siku nzima. Na huyu ndugu zangu Waislamu ni mfano kwamba mtu yupo katika hali nzuri ambayo inaonyesha kwamba ana muqbil ghaira mudbir, ni mtu ambaye anamuelekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na sio kana kwamba amempa mgongo Mwenyezi Mungu na amri zake na amri za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, fanyeni wingi wa kukumbuka. Bali katika athari wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza sahaba zake, atadruna man alkayis, je, mnamjua ni nani mjanja, nani mwerevu, nani mwenye akili, nani mwenye fikra ambazo zipo sawa sawa, ziko sawia? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiyo wanaojua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aktharukum lilmauti dhikra, mjanja mwenye akili mwenye fikra sawia ni yule ambaye anakumbuka sana mauti, anakumbuka sana safari yake ya mwisho. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallama akataka kutupa ishara ya karibu kabisa ya kila ataizingatia kila aliyekuwa na moyo uliosalimika. Akasema lakini pia wa aktharukum lahu isti'dada, lakini alikuwa mbora pamoja na yule ambaye anayekumbuka sana mauti ni yule ambaye atakayekuwa anajiandaa zaidi na safari ya mwisho, yule ambaye anajiandaa zaidi na mauti. Huyo bila shaka atakuwa amekusanya alhusnayaini, kwamba kwanza kabisa anakumbuka sana mauti, lakini pia kwa upande wa pili anajiandaa kuhusu habari ya mauti. Huyu ndugu zangu Waislamu, bila shaka yupo katika kheri iliyokuwa kubwa. Lakini pia lengo la kipindi chetu cha leo, mpendwa mtazamaji, Ni kwamba namna gani, unaweza kuuliza, namna gani mimi taweza kujiandaa na mauti na daima niwe katika istidadi. Kabla ya kukupa namna ya kujiandaa, nitakwenda katika kisa kifupi. Kisa chenyewe kinasema hivi: siku moja, ndugu zangu Waislamu, katika zama za kale alikuwepo mfalme mmoja ambaye ni mfalme jabari, dikteta, ambaye ananyanyasa sana wananchi wake, ananyanyasa hata watu wake wa karibu. Na alikuwa daima akitaka kufunga safari. Ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji wa channel Istiqama, channel yenu pendwa, alikuwa daima akitaka kusafiri au kufunga safari ya kwenda huku au kule, alikuwa anaagiza, anatuma kwa ukali kabisa walinzi wake, wafanyakazi wake, wanajeshi wake, polisi wake, nileteni vazi la kuvaa. Utamkuta anabadilisha mavazi baada ya vazi, hili vazi linifaa, hili kadha, kiatu hichi kienda na hichi, muhimu haimechi hii, muhimu. Basi tu dikteta unamsumbua hadi akipata vazi ambalo linamkinai, ambalo anaona kwamba yeye amependeza. Sasa anaomba mnyama, sasa mnyama wa safari, kipando, ayatiwa farasi, huyu farasi aina na hivi, huyu farasi leteni ngamia, farasi mara farasi mweupe, mara farasi kadha. Yani mtu ambaye ndiyo uslubu yake hii. Ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, msalieni Mtume. Akaondoka ndugu zangu Waislamu, na bila shaka wakati anaanza safari yake anakuwa amezungukwa na mabodigadi kila pande, mbele, kulia, kushoto na nyuma. Akiwa katika fikra zake anaogopea kitu kimoja tu, mulki yake, ufalme wake usije kumuondokea. La ilaha illa. Dunia imemshiba, dunia amejishibisha dunia, na aona kwamba hatoondoka, hatokufa, hakuna siku atakufa. Na yupo katika safari yake, katika moja ya safari zake, wapendwa wafuatiliaji, njiani hivi alianza kuamkiwa na mtu kama anavyosema lalahoi, jamaa ambaye mashallah rathu thiyab, nywele zake timtim, nguo zake viraka vitupu, mtu ukiangalia ni maskini wa hali ya juu. Subhanallah taala. Akamwambia assalamu alayka ayuha almalik, anamwamkia kwa tahiyat alislam, jamaa akiwa ameinua juu pua yake juu, wala haitikii wala hamjibu ile salamu. Akarudia tena tena akiwa anakwenda na msafara yule maskini anafata, assalamu alayka ayuha almalik, haitikii. Hadi yule masikini mwishoni akaamua kwambia ya ayuha almalik, na kitu cha dharura sana nataka nikwambie. Basi huyu mtu, huyu mfalme jabari huyu akaona kwamba la, isiyo kuna kitu fulani ambacho kitanitokea, labda huyu maskini ameona kuna jeshi huko mbele litanihujumu, litanichukua ufalme ambao nilionao, litaniua. Akahofia nafsi yake na ufalme wake. Akawaambia mabodigadi wake, ebu mpanulieni njia, mwacheni aingie. Wakamfanyia njia hivi katikati ya mabodigadi, akaingia. Kisha wala hakuteremka kutoka juu ya mnyama wake. Akamwambia, ewe maskini, ewe fakiri, unataka nini? Leta habari zako, na nini wewe? Mbona unanitanita, unanimkia mkia? Ya subhanallah, ya subhanallah. Akamwambia, mimi au habari niliyokuletea ni habari adhimu kabisa. Lazima uelewe kwanza hilo, ni habari adhimu, lakini pia ni habari ambayo ni siri baina yangu mimi na wewe, sitaki mtu yote yule akaijua. Hata ikiwa mnyama wako utamfunga masikio, sitaki akaisikia. Ni habari baina yangu mimi na wewe tu, hata mabodigadi hawa wasisikie habari. Mtu huyu mfalme akaingiwa na hofu kubwa zaidi, akasema ya subhanallah, itakuwaje? Hebu nimsikilize. Akateremsha sikio lake, akateremsha sikio lake chini hivi kumsikia yule masikini. Yule masikini, ndugu zangu Waislamu, akamshtukiza kwa bomu ambalo wengi wetu hatulitegemei. Wengi wetu hatujajiandaa na bomu hili. Akamwambia hivi, ana malak almaut, mimi ni malaika ambaye anayehusika na kutoa roho za wanadamu. Basi huyu jamaa akababaika pale, akatapatapa, anatamani apewe angalau dakika mbili tatu, atubie, afanye kadha au kadha, aage, aende, arudi, apewe muhula, alipe ufalme wake wote, autoe ili aokoke na mauti ya ghafla. Lakini akaanguka, ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, kama gogo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akaondoka yule malak almaut katika sura ile ile ya mwanadamu ambaye ratha thiyab, nguo zake kongwe za zamani, chafu chafu, nywele zake timtim, akiwa viraka, yani mtu maskini sana, fakiri la lahoi.
Akaondoka hadi uko mbele, ndugu zangu Waislamu, akakutana mtu minas salihina, mtu mwema, mtu ukimwona nurun ala nur, uso wake yashihu nur ala wajhihi, uso wake unamemetuka nuru. Ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, akamwambia assalamu alayka ya hadha. Una tofauti baina majibu ya huyu na yule mfalme. Akasema wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa shangwe na furaha na tabasamu na uso mkunjufu. Ya Allahu ya Karim, wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi ndivyo Qur'ani na mwongozo unafundisha ndugu zangu Waislamu, kujibu tahiyat alislam bi ahsana minha au rudduha, kuitikia kama ilivyo au mjibu au muitikie aliyekuamkia kwa tahiyya ilikuwa nzuri kuliko ile ambaye alikuamkia. Akasema wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh, man ant, nani wewe? Akasema ana malak almaut, mimi ni mfalme au ni malaika ambaye anahusika na kutoa roho za wanadamu. Akasema wallahi hakuna mtu, hakuna kiumbe ambacho nilikuwa nakisubiri zaidi katika maisha yangu kama kuja wewe malakul maut utoe roho yangu ili nikutane Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Ya Allahu ya Karim, ya Allahu ya Karim, ya Allahu ya Karim. Ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, asema hakuna kitu ambacho nilikuwa nasubiri kama mauti ambayo itanikutanisha na Mola, kwani mimi ni mtu ambaye, yani sio kama yuzaki nafsa, haya ni maneno yangu mimi, ni mtu ambaye ndugu zangu Waislamu yupo amejiandaa na kukutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala, hamuasi katika uasi, mtiifu katika utiifu, mwema pamoja na wema, anasali, anafunga, yani mtu ukimwona nurun ala nur inatosha. Akasema lakini pia nimeamrishwa mimi kama ni malakul maut, nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwamba wewe hasa una special offer, uchague kifo ambacho unachokitaka wewe. Akasema mimi daima natembea na udhu wangu, au kama ilivyokuja aliomba atawadhe, alafu afishwe katika sajda ya mwisho, asali rak'atayn. Akasema mimi naomba rakaa mbili, baada ya kutimiza rakaa mbili nifishe au chukua roho yangu. Malak al-maut akamsubiri. Tofauti na yule mfalme, tofauti kubwa. Angalia mfalme na malak al-maut akamsubiria ani atawadhe, asali rakaa mbili katika sajda yake ya mwisho. Ndugu za Uislamu, anamaliza. Baada ya kumaliza sala yake, malak al-maut akachukua roho yake bardan wa salama. Tumeangalia tofauti baina ya yule mfalme ambaye hajajiandaa na huyu ambaye amekuwa yupo tayari. Sasa kwa kumalizia kipindi chetu, wapendwa wafuatiliaji, ni kwamba vipi nitaweza kujiandaa na malakul maut au na mauti yenyewe. Lazima ubebe katika nafsi yako swala zima la ucha Mungu. Na maana yake nini ucha Mungu? Alla yaftaqidaka Allahu ta'ala haithu amarak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daima katika mfumo mzima wa maisha yako, asije akakukosa pahala alipokuamrisha uwe. Wa alla yajidaka haithu nahak, na wala asikukute kule ambako amekukataza uwe. Pameadhiniwa kwa ajili ya sala ya dhuhuri kwa mfano, au kwa ajili ya sala ya ishai, wewe ndio kwanza unageuza machannel kwa ajili ya mpira fulani, filamu fulani au nyimbo fulani. Msikitini amekukosa jalla jalaluhu, na ndio alikokuamrisha uwe. Umeitwa hayya ala alfalah, hayya ala aljanna, hayya ala salah, umeitwa kule alikokuita Allah, umepuuza, haukwenda. Unamuitikia Messi, unamuitikia Ronaldo, hao ambao ni shayatin al-insi wal jin ndio unaitikia, unamwacha aliyekuumba jalla. Sasa hapa kwa mfumo huu na mifano ni mingi, sinema ni disco, masokoni, vinavyokushughulisha ni vingi kuliko kumzingatia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika mfumo kama huu, nauliza swali mpendwa mtazamaji, je, amejiandaa huyu ambaye yupo mpirani wakati wa sala na mauti? Kwa kumalizia, tumuombe Allah jalla jalaluhu amma nawaluhu. Wapendwa watazamaji, tuwe wale ambao tunakumbuka sana mauti, lakini pia tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanajiandaa na hicho kifo. Hadi tukutane katika kipindi kingine, na kuacheni katika amani za Mola na rehema zake na baraka zake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.